Kwa majina naitwa Rose Kimaro, ni shabiki wa Yanga kutoka tawi la Yanga Viva Kilimanjaro.
Haya, wafanyakazi wa Kibo, wafanyakazi wa Kibo.
Nimefurahi kwa kweli, nimefurahi kuletewa ubingwa nyumbani, maana inawezekana hata uwezo wetu wa kupeleka wa kwenda Dar es Salaam tulikuwa hatuna, na tulikuwa tumefurahi kama mechi ingechezewa Manyara, lakini kwa sababu inachezewa Zanzibar, tunaamini ushindi utakuja tena hapa.
Haya, studio, namkaribisha mratibu aweze kumalizia.
Kesho tunaamini kupata ushindi.
Asante ndugu wanachama na
Tatu.
Tunaenda kulipiza kisasi, ni mechi ya kisasi.
wapenzi na mashabiki wa Yanga mkoa wa Kilimanjaro, Viva Yanga Kilimanjaro.
Labda ni mchezaji gani ambaye una matarajio makubwa kesho anaweza akafanya vizuri?
Tukio letu kwa hapa litakuwa limekwisha na kombe sasa litaondoka linakwenda kwenye tawi dogo la Viva Yanga Kilimanjaro lililoko pale stendi.
Karibu wachezaji wote. Wa kwanza ni Aziz Ki MVP, wa pili Maxi Mpia Nzengeli, kule pembeni tuna Joyce Lomalisa waziri wa maji, yupo Ibrahim Baka beki la kimataifa.
Kwa hiyo Abu pamoja
Watumie salamu mashabiki wa Azam, unawaambia nini?
Nawaambia kesho wajipange, hawatatuumizia wachezaji wetu kama kipindi kile tulivyokutana.
na wenzako wale wa bodaboda wa stendi tunaelekea hapo.
Kesho ni mechi ya kisasi, tukutane.
Kombe linakwenda stendi.
Kwa majina naitwa Ali Jasho, kipindi naitwa Ali J, ni mshabiki wa Dar es Salaam Young African. Leo nina furaha sana kwa sababu katika mkoa wangu limekuja kombe la NBC, kombe ambalo ni mara 30 tumelitwaa. Kwa hiyo kikubwa kabisa nashukuru NBC wadhamini wa kombe letu. Leo tumeenda katika mkoa wa Kilimanjaro. Mimi kama mshabiki na mdau wa mpira nachoweza kusema kwanza namshukuru GSM ambaye ndo leo tunamuona timu yetu sasa hivi inafanya vitu vizuri. Ni timu ambayo nyuma kuna mtu, na pamoja na GSM tunaye rais ambaye ni Hersi Saidi, anafuatilia timu kwa michezo yote bega kwa bega, haiachi timu. Kikubwa tunashukuru sana kwa sababu hili kombe lilivyotoa siku ya mechi baada ya Yanga kukabidhiwa halijaenda mkoa wowote, limekuja katika mkoa wa Kilimanjaro. Kwa hiyo mimi kama mtu wa Kilimanjaro, kama mshabiki wa mpira, naishukuru sana NBC kwa sababu kombe limefika katika mkoa wetu, hata mkoa mwingine hajawahi kwenda, tumefika katika mkoa wa Kilimanjaro. Na pia ni waahidi tu, kesho tuna fainali Zanzibar pale na Azam. Sasa na Azam, Azam ni timu kubwa, ni timu kubwa, timu tunaijua. Mara ya mwisho Azam wametufunga, lakini tunamwambia kwamba hii ni fainali. Kama ni fainali tunahitaji ile kombe. Tumechukua kombe, tunahitaji kombe. Aziz Ki Pacome kama kawaida, au mnasemaje? Maisha hiyo.
Shabiki wa Azam njoo. Anza tu.
Kwanza kabisa naishukuru timu ya Yanga, lakini pia tunamshukuru injinia ambaye ndio rais wa klabu. Tunamshukuru bosi wetu GSM, ametuthamini watu wa Kilimanjaro, lakini licha kututhamini amejua kwamba Kilimanjaro kuna mashabiki ambao wana hamu na wana uchu wa ushindi wa kila siku. Tuko hapa Viva Kilimanjaro ndio tawi letu, lakini pia tawi hili ni tawi kubwa kwa sababu limemtoa mratibu wa mkoa mzima kiujumla.
Haya, studio, ngoja tutaendelea. Hebu mratibu
Kilimanjaro tuna furaha sana, lakini hatuwezi kusema tuna furaha kiasi gani.
wa Yanga Kilimanjaro, hebu ongelea.
Tuna furaha sana kuliona kombe limefika hapa kwa sababu ndio kombe limechukuliwa juzi na ndio mkoa wa kwanza kufika. Kwa hiyo sisi kama wanachama na sisi kama mashabiki tunasema kwamba tunaipenda Yanga na tunahakikisha kila mwaka tutalipa kadi zetu, na kila mwaka itakapocheza Yanga, ilipo
Wanachama wa Yanga na mashabiki wa Yanga, kwa wale ambao bado hawajajichanganya,
Shangwe kidogo wazee.
Yanga Viva tupo, ilipo Yanga Viva tupo. Tuna uhakika kabisa, yani wasijali, wasijali.
Ehe, kesho mna
Ya, mimi naitwa Scholastica Erasmus Regoshela, natokea Viva.
Kwa jina naitwa Tony Msafi wa Uwe, niko maeneo ya Njoro sokoni hapo. Ni mdau sana Yanga, pia ni mwanachama na ni timu ambayo naikubali sana. Ujio wa kombe Kilimanjaro, tunashukuru Yanga kwa mara ya kwanza tumeona timu ya kwanza kuleta kombe kwa mashabiki wake. Kwa hiyo timu nyingine zitaiga mfano, na Yanga ni timu kubwa, imeanzisha kitu kikubwa. Kwa hiyo hata wapinzani tumewagaragaza, tumewapiga sana. Nadhani tumewafunika, wajifunze kupitia sisi. Uongozi wa Yanga una mambo makubwa na hili ni mojawapo wa jambo kubwa katika historia yangu na katika historia ya maisha. Tumepiga picha na kombe wana Kilimanjaro. Kwa hiyo tunawakaribisha waendelee kuleta makombe mengine, na Azam kama kawaida tunamtikitiza, tunamkimbiza, tunamwamsha, tunamchukua kesho. Liletwe huko. Viongozi wa Yanga, engineer, tunakuomba baba tuletee mzigo huo. Wana Kilimanjaro tuko juu kwa kuwa mkoa wa pili kwa kuona kombe. Kabla ya mashabiki wote Tanzania, sisi ndio tumepewa hii hadhi. Kwa hiyo tunawashukuru sana GSM, tunamshukuru sana rais wa Yanga. Wana Yanga wote tuko juu, tuna happy. Wananchi juu! Show kali! Show hatoki mtu hapa.